Na taarifa ya habari, mtazamaji, bado tuko kwenye habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewasihi Watanzania wote kuungana na Waislamu walio katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuiombea Tanzania iendelee kuwa nchi ya amani, utulivu, umoja na mshikamano ili iweze kutimiza malengo yake ya kimaendeleo na kuimarisha ustawi wa jamii. Tupate taarifa zaidi.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo mbele ya mashehe, maimamu na viongozi wa dini ya Kiislamu na baadhi ya viongozi na waumini wa madhehebu mengine mbalimbali ya dini aliyowaalika katika futari jana jioni Ikulu jijini Dar es Salaam.
Wakati tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiomba msaada wa Mwenyezi Mungu na kutubu dhambi zetu, niwaombe ndugu zangu Waislamu, msisahau kuiombea taifa hili amani. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo ya kweli. Palipo na amani ndipo biashara itaenda vizuri. Palipo na amani hata mahubiri mazuri kwa watu tunaowaongoza watayasikia vizuri. Tulisimamie hili kwa manufaa ya Tanzania na kwa umoja wetu.
Aidha, Dr. Magufuli ameeleza kufurahishwa kwake na umoja na ushirikiano wa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini wanaounda kamati za amani za mikoa, huku pia akiwataka wafanyabiashara wa vyakula waache kupandisha bei za vyakula hasa vinavyotumika wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuwawezesha waliofunga kumudu kununua vyakula hivyo. Katika futari hiyo, Rais Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli waliungana na viongozi mbalimbali wa dini wakiwemo Kaimu Mufti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Alhaji Hamid Masud Jongo, Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana mkoa wa Dar es Salaam Valentino Mokiwa, mke wa Waziri Mkuu Mama Mary Majaliwa na mwenyekiti wa wanawake Waislamu Tanzania Hajat Shamim Khan.